Kwa sababu tokea jana, tokea juzi kuna mkanganyiko, baadhi ya madalali kupunguzwa kuweka sehemu nyingine, baadhi ya madalali kupunguzwa kuweka sehemu nyingine. Hii ni kazi ya moja ambayo kwamba imetushangaza kwamba soko la Jumbi ndio soko kuu la mnada, ambao kwa viongozi wote wanalitambua hivyo kama hili ndio soko kuu la mnada. Sawa. Kwa hiyo jana tukapata maagizo kama kuna baadhi ya madalali walitolewa, hata mimi nilikuwepo katika mazungumzo haya. Sawa, eh? Mimi kama mimi nilibahatika kubakisha hapa hapa Jumbi. Kwa hiyo ninachokiomba kwa wale viongozi wetu, tunawaheshimu na tunaona ni watu wasikivu sana.
Tumetoka Kwerekwe, tumeondoshwa, tumekwenda Shimoni, tumeondoshwa, tushafika Jumbi. Ninachokiomba tubakishwe hapa hapa. Hali tumeizoea. Tulikuwa tangu tuna msingi wa 500,000 mpaka sasa hivi tumebaki na 5,000 tu. Tunakuja huku tunakopa biashara, tunaanza kufanya upya na wala kitu hatupati. Kwa hivyo tunachokiomba, kilichobakia sisi tumekubali na matokeo, ili tubakishwe hapa hapa. Kikubwa yani tunachoomba sisi, tuboreshewe hili soko letu, tuwekewe sehemu maalumu, wapanga chini wawekewe sehemu yao, wa vipolo wawekewe sehemu yao, wa mnada wawekewe sehemu yao, isipokuwa wale wa mnada wa nazi nao tunaomba wasiondoshwe, pabakie soko hapa hapa. Huko mnada utakuweko mwingine, huko mwingine na hapa mwingine, kote utafanyika mnada. Isipokuwa hapa tunachokiomba tu sisi tubakishwe hapa hapa. Tunachokiomba serikali tunaiomba, yani tubakishwe hapa hapa, sisi tumekubali na matokeo. Kubwa tunachoomba, wakati ni sehemu yetu kubwa, tufanyiwe ili tuboreshewe, pasiwe kama hivi uchafu uchafu, tubakishiwe hapa hapa, tunachokiomba sisi.
Kwa sababu sisi tunafuata mnada. Mnada ndio wenye biashara na mnada ndio wenye soko. Lakini sasa sisi tunapoambiwa soko mara minada inahamishwa, kwa maana hiyo na sisi sasa tuende wapi? Kama kibanda maiti sisi hatuna nafasi, nafasi zishapewa watu wa darajani, sijui watu wa wapi. Sisi nguvu zetu zinaishia wapi? Au sisi ina maana ndo tukae majumbani? Watoto wetu wataishia wapi? Na tuna watoto wadogo wadogo wanatutegemea, wengine hawana baba zao, ni mayatima. Shona, kwa maana hiyo sisi tuende wapi? Tunachotaka Mheshimiwa Rais atusikilize sisi kilio chetu. Kama sisi wana mama, wenzetu wanaume pia afadhali. Kama sisi wakina mama atusikilize kilio chetu. Tuende wapi na tuishie wapi? Ana mpango gani na sisi wakina mama ambao tunahangaika kwa ajili ya kutafuta riziki ya halali?
Mnasema mnalipa kodi.
Sawa?
Mnasema soko chafu, mnalipa
Kodi tunalipa kama kawaida kila siku, lakini soko ndo kama hivyo anavyoliona. Hebu na aje kwanza siku moja tu aone hali halisi jinsi ilivyo, ndio atakapojua hawa watu kweli wanatendewa haki au hawatendewi haki. Nimemaliza.
Lakini nasikia hii kadhia ya kwamba kuna mnada unataka uondoshwe, wakati minada yote ilikuwa Shimoni. Shimoni wakaondoshwa watu wakaletwa huko. Ishatosha kuwaweka hapa Jumbi, usiwapeleke tena ukowasumbua. Kwa maana hiyo, rai yangu ninachosema mimi kuambia serikali waangalie biashara ya kibanda maiti iko vipi. Kibanda maiti si soko la mnada. Kibanda maiti si soko la mnada. Kibanda maiti mbadala wa soko kutoka Komba Wapya na Darajani, wawepo wafanya biashara wa Darajani na Komba Wapya pale kibanda maiti. Watakiwe wale wafanya biashara ndogo ndogo ambao lengo lao ni kuwapatia eneo jengine. Sasa kama serikali inaona hawafanyi biashara, wale wafanya biashara wenyewe wakakae maeneo yao. Kule tayari limeshajengwa soko kwa gharama za serikali ambazo serikali sisi tunalipa kodi. Rai yangu ni kwamba, narejea tena, ni kwamba serikali iwaachie wafanya biashara wa Jumbi wakae kwa utulivu. Mimi nimemaliza. Hiyo ndio rai yangu.
Hivyo kwa barua hii unatakiwa kufika katika soko la Kibanda Maiti siku ya tarehe 24 mwezi wa 6 2021 kwa kupata maelezo ya kuendeleza shughuli zako za soko. Signature, asante. Suleiman M. Rashidi, mkurugenzi Baraza la Manispaa Zanzibar mjini.
Sasa basi, hii barua mimi kama mimi na wafanyabiashara wenzangu tunaijadili vipengele vitatu. Kwanza, kama hili suala limeamuliwa na makamu wa pili, hii nchi yetu ina mikoa na wilaya. Inakuwaje maamuzi ya wilaya ya Magharibi B yatoke wilaya mjini? Hii kama ni barua imekusudiwa kuja kusemwa hapa, huyu kiongozi wa wilaya ya Magharibi B anatakiwa ndo awe inform, atu inform hii barua tuletee sisi. Huo ni mjadala wa mwanzo. Mjadala wa pili, kina cha barua kinasema anatakiwa akafanye mnada wa ndizi wa nazi. Huyu bwana Ndame ni mdalali wa mihogo. Sasa Ndame ni mihogo, lengo kichwa cha habari ni nazi, which is which? Hii ni nini? Hicho ni cha pili. Cha tatu sasa tunachokijadili, makamu wa pili wa rais yeye ndo alokuja kutupa fatwa kwamba
Serikali au Mheshimiwa Rais, ninachoomba kitu kimoja au viwili. Tumechoka kuhangaishwa kila siku, ni tunasumbuliwa sisi tu. Hapa si tumefika hatupati chochote mpaka sasa hivi. Soko lenyewe chafu mpaka sasa hivi haijarekebishwa. Magharama yote haya, vifusi tunatoa wenyewe, hamna chochote. Sehemu chafu, hamna sehemu pazuri ya kufanya biashara. Ila tunakuomba jambo moja kwamba sisi soko la nazi libakie kwa soko la nazi hapa hapa, au mnada wa nazi ubakie hapa hapa. Ila cha msingi tunachosema sisi wafanyakazi wa biashara wadogo kwamba tuzingatiwe na sisi, na sisi tuna haki katika nchi au katika isoko. Kila sehemu kila siku tunahangaishwa sisi, imetosha kwa hilo.
Hivyo sisi kweli tumetawaliwa na watawala wetu walio juu. Kuna mkuu wa wilaya, kuna mkuu wa mkoa, lakini sasa wanapotaka kufanya lao, kwanza sisi watuite, watushauri. Je, hili mnalo mnasemaje? Hili ndilo au sio? Kwa sababu mtakapotushauri tutajua kweli sisi tuna watawala wetu ambao hawa wanatuthamini. Lakini leo huwezi kumfosi mtu tu, haidhuru wewe ni mtawala barabara, lakini mtawala umekaa kwa niaba ya watu, au watu ndio wanaokupeni kura zao. Sasa wakati msiwachanjage. Mtakapokuwa mnawachanjaga na wao hawa watasema ah, bwana, hao watu sisi tumechoka nao, kwa sababu yetu hawayataki. Litoke juu lije chini, lakini la chini lisende juu, hapo bana haki tamulika eh? Kwa maisha lende chini letu sisi lisifike juu. Kwa hiyo sisi pamoja na wenzangu, sio mie peke yangu, kwa sababu mie maisha yote hayo sitetei peke yangu, kwa sababu na watoto naona atetea. Hao watoto wangu ndio wanaosababisha nije hapa. Mimi hapa ninachokipata kidogo, na mimi na watoto wanasoma, tena wanasoma chuo kikuu, mpaka nikakope. Na sasa nitakopa mpaka lini? Na huku naambiwa huwa mkopo huu kwa serikali, lakini huo mkopo wa serikali unapoupata ushapoteza maisha chungu nzima, au unapo